Hello, my name is Mwachi Mutahaba, hailing from Afro Pavo Analytics. We'd like to introduce the stages of this focus group. There were four. The first shot that we did was conducted with customers and media personnel. It was done in Dar es Salaam. The second shot was also done in Dar es Salaam, which we had an opportunity to work with DJs and also more customers that are relatable and more accustomed to the media culture. We got a beautiful chance to go to Zanzibar to get more content that's needed for this beautiful research. And also, we finished off again once more in Dar es Salaam because we needed to be sure and graded that we covered every sector that is the media industry. Please join us as we go through this focus group. Thank you very much.
Naitwa binafsi naitwa Rebu Mtahaba, ni co-founder wa Afropavo, na sisi we do data analytics, lakini we also fanya mambo ya utafiti na mambo ya data related. So media research is kitu kimoja ambacho pia tumeshafanya na tulipata client ambaye alikuwa anaomba tumfanyie utafiti kuhusu radio listening, kwa hiyo media basically. So tulichoomba ni kwamba tu organize a couple of sessions za focus groups na wadau ambao wana umri 18-35 ili waweze kupata watupe maoni kuhusu mambo yao, mtazamo wao wa radio programs na nini na nini, maoni yao. Lakini kwa hiyo lengo ni basic utafiti kuhusu media, lakini specifically radio. Najua radio ni concept ambayo sasa hivi kama muda wake unaanza kupita kidogo, lakini ukienda bado nje ya Dar vijijini na nini, bado ni kitu ambacho kina a lot of power na nini. So lakini kwenye mazingira yetu ya mjini, social media ndio kama imeanza kuwa chanzo cha kwanza cha kupata information zozote, habari, entertainment, nini na nini na nini. So maoni yenu tu ni sana sana kutupa tu picha ya mtazamo wenu na radio ambao mna experience nayo, ambao mnasikiliza. So tuna maswali ambayo nitauliza na nitauliza random, sitaki kwenda kila mmoja ajibu. Nitauliza huyu, nitamuuliza huyu, kama unakuchangia naomba mchangie, kama kuna kitu unaona hakieleweki naomba muulize aliyojibu, ili na nyie pia picha ieleweke, ili kwa jumla tuwe tuna picha nzuri zaidi kabla tujaingia. Lakini purely media. Kwa hiyo hamna siasa, hamna sijui nini, hamna nini. Tunazungumzia tu mambo ya media, which I think wote sisi sasa hivi in one way or another tuna consume. So labda kujitambulisha kabla tujaanza, hiyo labda tungeenda tu left to right. Jina, what do you do, basi. Jina, umri and what do you do ideally.
Mambo zenu.
Oh.
Kwa majina naitwa Lilian John. Nina miaka 25. Ni mfanyakazi wa Subway Mlimani City.
My name is Eunice. I work at Subway, 23 years old.
Okay.
Mi naitwa Idi Hamza Idi, ni mtangazaji, producer wa vipindi pia, lakini pia niko transmission, ni mrusha matangazo wa TV, TVE na EFM pale.
Okay. Mi naitwa Abubakar, nafanya kazi Rockstar kama director.
Mimi naitwa Salma Ramadhani Mole na miaka 24, nafanya kazi CRJE kama receptionist.
Rogers Misime, nafanya kazi Rockstar kama dereva na miaka 29.
Zamda Ali, nafanya kazi Mlimani City na miaka 28.
Naitwa Abdalla Shoaib Msangi, ni dereva namwendesha mbunge.
Okay,
Naitwa Violet Mwenda na miaka 30, ni mfanyakazi wa CRJE kama program service.
asanteni sana. So ili kwenda mbele, so as mentioned, Discussion ya leo ni kuhusu media, specifically radio. Kwa hiyo ningeenda na swali la kwanza ambalo ni very basic kuhusu ile listenership zenu. So hiyo kama kuanza na dadangu hapa. What radio stations do you listen to na why do you listen to hizo station ambazo utatuambia au hata labda hausikilizi, who knows?
Kusema kweli, kwa zamani nilikuwa napenda kusikiliza Clouds TV. Kuna kipindi fulani nishakisahau, lakini kilikuwa kinaelimisha vijana jinsi gani ya kuishi, yaani kujitafutia kazi, sio kukaa nyumbani.
Ndio.
Unapambana kupambania kitu ambacho unakifanya, sio kubweteka kukaa nyumbani, mwisho wa siku ukajiunga na magrupu tofauti tofauti. Lakini kwa sasa hivi sisikilizi chochote chochote.
Hausikilizi chochote radio kabisa.
Redio sisikilizi.
Kwa sababu gani?
Kila zangu busy, yangu natoka zangu nyumbani, naenda kazini, nikirudi nalala hivyo.
Okay. Au elimu ulishaipata imetosha, ile ambayo ulikuwa unaitafuta wakati huo.
Nimeipata lakini bado nahitaji kuipata zaidi kuendelea.
Okay. Asante. Dada?
On my part, radio is not like something that I listen to much often, but I used to, and I don't really have a specific station. But usually I used to listen to like 89.5 or like 102, I think if that works.
Okay.
But what I love about radios is you get a lot of stories that are also teaching that happen daily to daily basis in life and especially into our society.
Okay.
And some of other stories are not just meant for you to listen just to listen. It actually is something that helps you to teach you on how to cope with it. If you either get in that situation or if either somebody else gets that situation.
Okay.
Yeah, so that's what I love about radios.
Those two, we mentioned 102.
There is, I don't know,
102 was Kiss or Choice FM? What was 102? Kuna wakati.
I don't know the name.
You don't remember the name.
I don't know the name.
Okay.
I just know it's either 89.5 or 88 or 102. That's it.
What is special about those two?
They usually have stories usually late at night, like sometime like 10, 11 p.m. And then they usually have also some music in between, some news in between also.
Okay.
Yeah.
Sawa. So it wasn't music. So, Kaka, what stations do you listen to and why? If you can.
Mi bana nasikiliza redio nyingi kwa sababu upande wangu ndo huo huo, lazima usikilize wenzio wanafanyaje ili nawe ujifunze zaidi na ufanye kitu gani. Lakini redio ambazo nazisikiliza mara nyingi ni Clouds, EFM, Wasafi na baadhi ya media nyingine kidogo kwa uchache.
Okay.
Yeah.
And again, kwa nini hizo tatu au
Kwa sababu ndo media ambazo zina ushindani cha kwanza, alafu cha pili ziko kibiashara zaidi, yani kuna story ambazo, kuna vitu ambavyo vijana wengi wanavitaka, wanavyovitaka wanavipata kwa wakati hapo, ukisikiliza EFM, ukisikiliza Clouds, ukisikiliza Wasafi.
Okay. Sawa. Kaka?
Mi pia nasikiza redio nyingi, ila mara nyingi huwa nasikiza EFM, Clouds na Wasafi. Na huwa napenda kusikiliza hizo kwa sababu kunakuwa na vipindi mchanganyiko. Yaani kuna muda wataweka vipindi vya watu kidogo ambao wameenda age, kuna muda wataweka vijana, kuna muda wataweka watoto. Kwa hiyo ndo mara nyingi huwa napenda kusikiliza hizo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo vipindi Vipindi viko mix na vina address different issues ambazo wewe zina I guess una interest nazo.
Viko mixed, yeah. Sana.
Sawa sawa. Is there one specific kama program ambayo unaweza utoe kama mfano from any of the three ambayo at least inatupa picha ya ile uzuri wa at least ile attractiveness ya hiyo program?
Okay. Mara nyingi EFM kuna kipindi kinaitwa Jioni ya Leo.
Jioni ya Leo.
Yeah.
Ndio.
Mara nyingi pale anakuwaga Maulidi Kitenge. Wanapendaga sana kumsikiliza.
Okay.
Yeah.
Show ni current affairs. Yaani ladha ya show ni nini sana sana? Wanazungumzia mambo ya
Yaani mara nyingi michezo.
michezo.
Yeah.
Okay, sawa. Okay, so sports. Sawa. Bosi wangu wa
Okay. Kuhusu redio, mimi huwa kuna redio kama nne hivi napenda kusikiliza. Ikiwemo Clouds, Wasafi, Radio One na EA, East Africa Radio actually.
EATV. Oh, EFM.
East Africa Radio. No, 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 East Africa Radio ambayo ina channel ya EATV ya.
Ah. Ah. Okay.
Huwa napenda kusikiliza sana sana Clouds kipindi cha michezo. Sana napenda wanapokuwa wanachambua michezo, Wasafi pia michezo, miziki, alafu kwenye Radio One hasa hasa wakiwa wanaongelea siasa. Huwa napenda sana kufuatilia hivyo vipindi vya siasa, kuna vipindi vya mapishi na vingine vingi huwa napenda kujua.
Okay. Siasa kwa hii age, I'm very curious kama kuna mtu yote mwingine atazungumzia Radio 1 na siasa. Lakini I guess tutafika mwisho. Lakini ni unapenda siasa wewe?
Yeah.
Okay. Safi sana. Umeshawahi kuingia kwenye hizo njia zozote za siasa hata kama kuanzia umeshawahi? Okay, safi sana. Hongera. Kumbe tuna mwanaharakati hapa. Sawa kaka.
Mimi bwana huwa nasikiliza vipindi tofauti tofauti sana, lakini asubuhi napoamka kwanza naanza na Radio One. Radio One naanza nayo kutokana na mambo ya ile ya barabara, barabara gani na traffic jam sana na nini. Na kukisha kuwa saa 3:30 hivi nahamia kwenye michezo EFM, aiza Wasafi. Jioni pia kuna EFM, kuna kipindi kinaitwa Ripoti ya Leo, ni mpenzi sana wa hiyo kitu. Sikiliza sana Ripoti ya Leo na michezo usiku pia saa 2.
Ah, okay. Naona it's interesting how kitu ambacho mnaona wote kimekuja top of mind ni nini? Ukiondoa kama sio politics na ya my sister hapa amezungumzia the late night sort of story, ambacho mi naona kama nilikuwa nauliza ni kitu gani ambacho ungesema ukifungua stesheni ndio itakuwa programu yako inayoongoza, mnaonaje? Yani from so far,
Yaani kutaja
yani kitu ambacho wote mmezungumzia, alafu kila mtu amezungumzia anasema hey, mchezo, eh?
michezo.
Mchezo. Okay, that's interesting hiyo issue ya mchezo. Alafu ni wote ni wanaume na wanawake. Okay, sawa sawa. Dada yangu hapo, I'm curious kuona kama na wewe michezo ipo kwenye top 3.
Kwa mimi hapa kipindi ambacho nasikiliza huwaga ni cha Good Morning Wasafi FM. Mara nyingi ile kipindi nakisikiliza asubuhi kwa sababu ndio muda ambao nakuwa naenda kazini. Kwa hiyo nakisikiliza mara kwa mara. Kipindi ambacho kinaeleza mambo mbalimbali katika maisha, matatizo yalokumba watu, na jinsi gani ya kuyaepuka na jinsi ya kuwapa ushauri. Maana pale huwaga zinakuja stori tofauti tofauti za watu mbalimbali. Kwa hiyo wakizungumzia stori zao alafu watu wanapiga simu au wao pia wenyewe wanaulizana pale. Wanafanya kama yani mazungumzo ya discussion. Kila mtu anatoa wazo lake kuhusu kile kitu.
Discussion, yeah. Okay.
Wanasema hili ndio suluhisho au huyu mtu angefanya hivi na hivi na hivi ingekuwa hivi.
Nilikuwa vizuri.
Kwa hiyo mimi ndio ninachokipenda hicho.
Okay. Hivi sasa kwenye Narudi nyuma kidogo, lakini najaribu kufikiria kwenye hizi show za sports. Kuna opportunity za watu kuchangia. Let's say kama kuna discussion ya mechi ya jana, sijui nani, let's say Simba Yanga. Lakini inafanyaga ile program iwe tamu zaidi watu wakiwa wana nafasi ya kuchangia. Yaani kwamba mnasikiliza maoni ya other listeners, wanapiga simu, wanazungumzia. Hiyo ni kitu ambacho labda kinafanya nyie mvutiwe zaidi na hizo programs, au tu ni mbinu gani ambazo mnaziona kama zina?
Mimi ninavyoona kwenye hichi vipindi vya michezo, kitu kinachotuvutia zaidi tuweze kusikiliza ni vile wanavyokuwa wanachambua ule mpira au michezo yoyote, maana wanachambua hadi riadha, yani michezo ni mingi ambayo wao wanakuwa wanaichambua. Kwa hiyo yani wanavyokuwa wanachambua wanaelezea labda kuna ule mpira ilibidi afanye hivi, labda mchezaji fulani ilibidi afanye hivi, labda timu ya Simba sasa hivi inakwama sehemu fulani, inabidi uongozi ufanye hivi na hivi, CAF wafanye hivi na hivi, labda Yanga hivi na hivi na hivi. Yani wanakuwa wanarekebisha na kuikosoa na kuwafanya wale mashabiki sasa wanajua kwamba sisi timu yetu iko sehemu fulani, labda timu yetu iko sehemu fulani, sisi tunakwama sehemu fulani na tumefika sehemu fulani, hivyo.
Okay. Kaka, naomba umalize alafu na dada hapa alafu.
Mimi naitwa Abdallah Shwaibu Msangi, ni dereva, ni mpenzi wa kipindi cha Clouds, lakini mara nyingi sana sio mpenzi wa kusikiliza sikiliza sana, kwa sababu mara nyingi nakuwa niko busy sana na kazi, lakini ni mpenzi sana wa mambo ya rally, cheki mashindano ya magari na vitu vinginevyo vinavyohusu wanadamu katika ndani ya maisha yao na changamoto ambazo zinazowakuta ndani ya maisha yao. Basi kuna vitu huwaga najifunza pale kutoka ndani ya maisha yao, au na mimi mwenyewe huwa nikimwangalia mtu labda kapitia changamoto hii, kapitia hivi, basi mimi kuna kitu ambacho nakuwa najifunza kwake pale, au kuna kitu ambacho mimi hata kama nilikuwa sikifahamu, basi nitajitahidi zaidi na mimi nikijue.
Okay.
Na hivyo tu.
Nimekusoma. Sasa wewe kwa swali moja unasema wewe ni dereva, si ndio?
Ndio.
Sasa nilikuwa naongea na jana, nilikuwa naongea na mtu mmoja nikasema hivi, unajua nakumbuka mara nyingi mimi siku hizi nikisikiliza redio na nasikiliza redio kwenye Uber au Bolt au kwenye gari sisikizagi redio mimi.
Ndio. Ndio.
Yaani sipendi, nazima kabisa, napenda kimya. Lakini nasikizaga redio nikiingia kwenye Bolt au Uber. Sasa wewe kwa unasema kwamba wewe husikilizi redio lakini ni dereva, kwa hiyo najaribu kuimagine what do you do ukiwa kwenye gari kama kupoteza muda.
Mara nyingi huwaga napenda kusikiliza music.
Ah, unapenda kusikiza muziki.
Yeah.
Sasa muziki si ndio radio station zinapiga muziki au?
Na kuwa nachomeka flash kwa unakuta ina nyimbo kwa ndo nazisikiliza ndani ya hiyo flash.
Okay. Hamna station yoyote ambayo wanaweza labda wawe wanaupiga mziki wako ili kuepuka kutumia flash?
Mara nyingi station ambayo ninayoipenda Wasafi, Clouds. Yeah.
Okay. So yani wana program zao ambazo kama sometimes unataka kusikiliza mziki utasikiliza.
Ndio.
Specific wanasema ngoja niende live hapa nisikilize hii program. Ni program gani hizo kama nipe ya Wasafi moja for example.
Ya Wasafi moja inakuwaga ni 88, 87.9.
Ambao ni program gani ile sana sana? Yaani ni muda gani wa?
Ile inakuwa ya mara nyingi inakuwaga ni kwenye mida ya saa 6 mpaka saa 7 kamili.
Okay. Oh, kwa hiyo sio mzee wa hip hop wa XXL huko sijui. Si ndio wanafanyaga mchana hii?
Yeah.
Ile ya saa 6 sio hadi saa 9 au something.
Ndio.
Okay. Sawa. My sister hapa wa mwisho, naomba tupe insight yako ya radio. Unasikiza nini? Why? Muda gani?
Mimi sijui niseme niko mbali kidogo na wenzangu, lakini mimi sana sana redio zangu ni za kidini sana, spiritual radio, yes.
Ah, afadhali. Nilikuwa nasema mbona sijasikia hiyo.
Yes, lakini pia huko kwengine nipo kwa sababu ni kijana. Then ninapenda kusikiliza Rise and Shine, ziko huduma mbalimbali ziko, sikumbuki nyingine sana, lakini napenda hapo kwenye mambo ya kiimani sana.
Okay. Okay.
Lakini pia kuna, sikumbuki ni redio gani, lakini yuko Zembwela, nafikiri sijui ni redio gani, Lakini ninapenda kile kipindi nakuaga asubuhi. Mara nyingi nasikia sana kwenye daladala wakati nakuja kazini. Ni kipindi ambacho kina kwanza kuna unasikia fursa kupitia kile kipindi. Nafikiri watu wengi wanapenda sana kukitumia matangazo. Wanakuwa na matangazo. Let's say unakuta labda benki fulani inakopesha kwa vijana kuanzia hapa na hapa, kina mama au products za watu tofauti tofauti.
Wewe ndio boss, si ndio? Sio boss, wewe kesho umeamka una bilioni 20 kwenye akaunti yako. Alafu kitu ambacho umepewa ni mtihani kwamba kesho kutwa lazima ufungue radio station, si ndio? Kwenye hiyo radio station program zako tatu ambazo unabidi uanze nazo zitakuwa zipi? Lazima utaje hizo program hii hela iingie kwenye akaunti yako. Sasa hapo najaribu kufikiria tu kwa mtazamo wenu ni program gani ambazo wewe ndio ungekuwa unasema unataka kuingia sokoni utaingia nazo ili kuweza kutoboa ili watu waseme yes, hapa ndio station ya maana sasa hivi.
First, mimi sio mpenzi wa mpira, lakini mpira kwangu ingekuwa namba moja. Alafu namba mbili kwangu ingekuwa ni mavazi na mtindo wa maisha. Alafu ya tatu, nafikiri nirudi pale kwenye spiritual things.
Kwenye spiritual nini.
Yes.
Why mpira kama wewe sio mpenzi wa mpira?
Mimi sio mpenzi wa mpira, lakini kwa ulimwengu wa sasa hivi, iwe ni mtoto, ni kijana, ni mzee, na ndio vipindi ambavyo huwa vina vibe sana kwenye radio.
Sports. Au mpira specific. Maana kuna mpira na sports.
Yes, yeah, sports this.
Sawa. Kaka ulikuwa unaona ulikuwa umepata idea moja nzuri sana
Kwa mimi nikipata hiyo chance, kwanza kabisa nitaanza na michezo, yani mambo ya michezo. Kipindi cha michezo cha kwanza. Alafu cha pili nafikiri kwenye Bongo Flava, maana vijana wanapenda sana kusikiliza. Unajua hata ukiwa na stress ukisikiliza mziki kitu fulani yani unajihisi kama vile shida zako zinaanza kueleaelea. Alafu kama nitaenda kombo sana ndo nitakuja kwenye kumsapoti dada hapo, nitaenda kwenye mambo ya kidini kidogo.
Ya kidini au nini?
Yeah.
Okay. So, boss, wewe mzee wa industry. Tena wewe ndio I'm sure hizo ideas kila siku unazo. Tupe your top 3 programs for launching your radio station.
Mimi cha kwanza nitaangalia kipindi gani ambacho hakipo, yaani hakifanyiki kwa Tanzania, yaani katika zile media kubwa za Tanzania zinazoshika. Nagundua kwamba kipindi cha filamu hakuna, hakuna kipindi cha filamu. Kwa hiyo nitawekeza zaidi kwenye kipindi cha filamu. Lakini pia kipindi cha pili nitaangalia kibiashara. Sasa hivi Tanzania biashara kubwa ambayo imebase, yani michezo ndio imeua biashara ya vipindi vya entertainment, vipindi vya siasa, vipindi sijui vya vipindi vyote vimeuliwa na michezo na sports, kwa sababu ndio maana unaweza ukaona asubuhi watu wanaweka michezo, usiku wanaweka michezo, kwenye vipindi vya katikati pia napo lazima kuna mtu anakuja pale atachambua michezo.
Na sports.
Maana yake ndio biashara kubwa ambapo ilipo kule. Kwa hiyo unaweza ukafungua media alafu usiweke kipindi chochote kile, ukaweka sports tu na media ikafanya vizuri. Kwa hiyo sports ndo biashara kubwa, iko ni kipindi cha pili. Lakini kipindi cha tatu ni cha vijana, ni cha burudani. Kipindi cha burudani yani watu watafanya vipindi vingine vyote vile, burudani itabaki pale pale tu. Watapenda kusikiliza mziki, watataka kusikiliza ma DJ, watataka kupata uchambuzi, sijui shows jinsi ambavyo walivyokuwa kina Kanye West, sijui kina nani hivyo. Kwa hiyo ni vipindi vitatu, cha filamu, cha sports pamoja na entertainment.
Entertainment. Okay. Unajua kuna kitu ambacho kimekuja mara moja, nani amezungumzia kidogo, dada pia ukaigusia issue ya fursa. Unajua kama ukiingia kwenye platform yoyote au redio, unapata elimu ya kitu fulani. Yaani labda elimu ya kama zamani enzi zile za Radio Tanzania. Kwa hiyo kuna program za wakulima. Kwa hiyo basic wanazungumzia ulimaji wa hiki kuanzia mwanzo nini na nini na nini. Haini kama mkulima. Sasa hizo programs of course hazipo tena. Au ama zipo, ziko kwenye hizi radio stations za mikoani, si ndio?
Kweli. Za mikoani.
Lakini sasa kwenye mantiki ya vijana wa Dar es Salaam, vijana wa mjini, program gani za maendeleo mnasikiliza ambazo mnaweza kusema labda kuna hii program nikisikiliza kuna kitu nakipata cha kuniwezesha aidha biashara yangu au kama career yangu iweze kusonga mbele? Nilikuwa najaribu kusikiliza kwa sababu mbona sijapata hiyo program yoyote au hazipo hizo programs kwenye media zetu zote kwa sasa hivi.
Alijaribu kueleza dada pale mwanzo na mimi pia nakieleza hicho. Yaani kuna baadhi ya vipindi tunasikiliza kama hicho ambacho nilisema kiko EFM cha ripoti ya leo ambacho ni saa 12 na dakika 20 mpaka saa 1. Yaani unakuwa unasikiliza aidha mikasa ya watu ambao wamekumbana na matatizo maisha yake. Kwa hiyo unajifunza kupitia yule kwamba kumbe kitu fulani sitakiwi kufanya, yaani sitakiwi mpaka kinikute mimi ndo niseme kwamba ni kitu fulani hakitakiwi kufanya. Kwa hiyo unaweza kujifunza kupitia matatizo ya mtu na ukaepuka zile njia, yani aidha kama ni haya mambo ya mihadarati nini au hao walioathirika na madawa madawa. Kwa hiyo mtu unakuta anaelezea pale, ukisikiliza yani anakuingia, unaona kabisa kweli si kitu ambacho kinatakiwa kukikaribia kabisa, unakiepuka.
Okay.
Kwa hiyo unajifunza kulingana na mwenzio.
Okay. Sasa hiyo ndio point. Nashukuru umeimalizia hivyo hivyo. Kujifunza kutokana na mwenzio.
Na mwenzio. Ndio.
Sasa swali langu ni kujifunza kama huna mwenzio, kama huna mtu umemsikiliza,
Ndio. Ndio.
bado kuna nafasi ya wewe kujifunza kwenye redio?
Ndiyo.
Ndio.
Ndio.
Ipo?
Ipo.
Ndiyo.
Basi naombeni yani nipeni hiyo picha, maana hapo ndo nilikuwa nasema.
Mimi nitarudi pale pale kwa dada. Aliongelea kuhusu Dina Marious. Huyo ni mtangazaji wa Wasafi nadhani, ana kipindi chake ambacho anakiendesha. Yule mwanamama EFM, eh?
EFM.
EFM, eh?
Okay. Huwa ana kipindi ambacho kinahusiana na ujasiriamali na jinsi vijana waliofanikiwa walivyofanya na wakaweza kuraise. Na pia huwa anawaongelea wale watu ambao walishafanikiwa enzi hizo, sio Tanzania tu au sio Kenya, Uganda, yani worldwide.
Okay.
Anakuwa analeta mada mezani then anaidiscuss kwamba fulani alianzaga hivi akiwa na umri fulani, akafanya hivi, alipata bankrupt akiwa hivi hivi, yani huwa anaelezea step by step, then pale unakuwa una gain kitu kwamba hata mimi nikijaribu hivi nisikate tamaa, labda niki hivi yani.
Okay. Okay.
Na huwa ana influence sana hadi watu wanaoanza na kuelezea jinsi sijui huyu alianza kupanga kichumba kimoja, anatoa hadi tuzo huyo mwanamama, na ndio anayeendesha pia hii kama Women Kitchen Gala, kama mmeshawahi kuisikia, inakuwaga ni event kubwa sana ya wanawake wajasiriamali. Yeah.
Okay.
Huwa inafundisha sana sana sana.
Sawa.
Ukimfuatilia sio kwenye redio, sio Wasafi TV, even kwenye platform yake Instagram. Huwa anazungumzia vitu vingi.
Okay. Okay. Kwa hiyo that hizo programs zipo, at least that concept ipo.
Yeah, pia naweza nika add up kwamba hata nini East Africa Radio kuna wale huwa wana host kipindi cha Dadas. Huwa pia wana raise, wanazungumzia maisha halisi, yani lifestyle ya kwetu sisi sote, kwamba kutokea unasoma mwanafunzi mpaka umekuja kuwa kijana wa chuo, umeajiriwa, umekuja kuwa mume au mke, jinsi ya kulea familia. Yani huwa wana discuss hivyo vitu. Kwa hiyo tunajifunza kupitia vitu vile kila siku ya.
Okay. Sasa kwa mtazamo wenu kama the future, let's say the future, wewe ndio boss wa hiyo radio station, unaambiwa okay, unabidi uamue budget yako kubwa inaenda wapi. Utasema na budget ni 50-50, 50 uende kwenye program kama za Dina Marious, 50 iende kwenye entertainment, muziki. Wewe kama wewe kumbuka hii kampuni yako na unataka itoboe Tanzania hii au Dar es Salaam hii, where would you prioritize? Unadhani kuna appetite zaidi kwenye watu kutaka ile kujiendeleza vizuri, kujiboresha kimaisha, kibiashara, au upande wa entertainment, sports, yani ile kama una enjoy lakini literally hamna unacho gain. Wewe yani how would you do it kama ungekuwa wewe ndio decision maker?
Mi ningeenda kwenye Kwenye mimi kama mimi, yeah, mimi ningeinvest huko kwa Dina Marious kwa sababu naye huwa anabeba Div Entertainment.
Wewe kama wewe.
Yeah, kwa hiyo anapush kila sehemu.
Okay. So focus utaiweka kwenye ile personal development ya watu na nini, fursa that upande ule.
Kwake.
Okay. Maana mziki, options za mziki na nini sasa hivi si mnazo nyingi, yani ukiondoa redio.
Ndio.
I guess mna options za mziki sasa hivi, streaming na nini na nini.
Ndio.
Si ndio? Okay. Sasa hapo nilikuwa nataka kwenda kwenye upande wa pili kwamba how do you access radio sasa hivi nyie for the most part? Unajua zamani radio ulikuwa na radio. Kile kijiredio kidogo au kwenye gari au nyumbani utaweka utatune. Sasa hivi mnavyosema mnasikiza radio, how do you access radio primarily?
Yaani unasikilizaje?
Unasikilizaje? Mnatumia what mediums ku access?
Kwa mimi mara nyingi nasikiliza kama nikiwa siko na gari ofisini au kwenye gari niko na bosi wangu, siwezi kusikiliza kwenye gari. Maana yake nachomeka headphone upande mmoja, naendelea kusikiliza vipindi vyangu ninavyovisikiliza huku na drive.
Kwenye simu kwa.
Ehe. Lakini kama niko kwenye gari peke yangu, bosi hayupo au aiza yupo pia na yeye ana furaha zake, unaweka tu sauti fulani nzuri, kipindi kizuri, sikiliza wote.
Okay.
Yeah.
So ni kama nikisema kwamba majority mna access kutumia simu zenu.
Yes.
Niko sahihi?
Ndio.
Uko sahihi.
Right? 100% simu.
Ndio.
Hamna medium yoyote mnaitumia, labda laptops kama mkiwa nyumbani mnatumia kwenye kompyuta zenu au laptops au
Hata nyumbani. Nyumbani tunatumia kwenye redio kawaida.
nyumbani kwenye radio kama kawaida. Okay. It's just that mkiwa kwenye pilika pilika moving.
Kwenye pilika pilika nadhani hata kwenye usafiri, vyombo vya usafiri sasa hivi wanawasha sana redio. Asubuhi ile kwenye madaladala, kwenye yani redio.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye simu tu ndio uta access hizo stations au hizo platforms zingine.
Hata kwenye daladala kama hivyo unakuta labda wanasikiliza labda mpira inatoka Wasafi, labda inatoka yani huwa wanaweka kwenye daladala mi nadhani hata mimi kwenye daladala sana nasikiliza redio sana.
Okay. You say unaweza kusema kwamba kwenye daladala ndio
Yaani ugumu unakuja muda ule wa kukaa wewe kukaa labda sehemu hii ukatulia ukawa unasikiliza redio au kuangalia TV unakuwaga mgumu. Kwa hiyo maana yake inabidi tu uwe na headphone au uko kwenye usafiri wa umma daladala, ina maana dereva akiweka station fulani na wao wanakuwaga na yes, yeah.
Wana station zao. Okay.
Kwa hiyo akiweka hiyo station kama ni Wasafi afu unakuta wanachambua magazeti, hata abiria wenyewe wanatulia, wanakaa kimya wanasikiliza. Kwa hiyo ni moja kwa moja anajua kabisa ni kitu ambacho watu wanapenda.
Ah, okay. Sasa hizi radio station kama Wasafi, Clouds, EFM, si wana application zao wenyewe?
Ndio.
Have any of you mmeshawahi kudownload hizo application au kuzi access hizo application directly? Yani unasema unaingia kwenye application ya Wasafi au ya
Ah, hiyo inakuwa
eh?
Sasa hapo inakuwa ngumu kidogo kwa sababu ukitune kwa kawaida hivi unaweza kusikiliza, inakuwa haina haja ya kudownload application, labda uwe nje ya mji ama yani uwe nje ya nchi. Ndio unaweza.
Lakini zipo.
Zipo
Application zipo.
Eh?
zipo, yani zipo hata hizi za mkoani pia zipo application ambazo unaweza ukasikiliza redio za mkoani.
Eh.
Otherwise labda unataka labda let's say unataka usikilize labda Ukweli FM ya huko Morogoro.
Eh.
Ina application yake ambayo unaweza ukasikiliza. Da haifiki, labda baadhi ya mikoa mingi haifiki.
Ndio.
Unaweza ukasikiliza ukapata vitu ambavyo unataka kuvisikia labda.
Okay.
Labda unataka wewe ni mtu unataka kusikiliza sana masuala ya kilimo, masuala ya nini, unaona sasa media ambazo zinafika da nyingi sana hazina hizo programs.
Ndio.
Unaweza ukatune media za huko mikoani ukasikiliza. Kwa hiyo application zipo, ila kwa uwezo ukadownload application labda ya Clouds, EFM, wakati ukitune kwenye simu yako unaweza ukasikiliza hivi.
Okay. Swali moja la msingi ambalo inabidi niweke tu pia hapa hewani kuhusu betting. Sport betting. Kuna si kamari, sport betting, lottery, yani kuna, lakini basically my question is nyie kama vijana, naomba tu raise your hands wale ambao wana bet consistently, at least kama mara moja kwa mwezi.
Ah, yes.
Kwa hiyo watatu. Okay. Lakini mbona hata mikono yenu mbona kama mnaona aibu ku watatu.
Kata ya chini.
Okay, sawa. The reason why naulizia kuhusu betting ni because of course vijana wengi sana wana bet.
Na because kuna issue ya sports, nimezungumzia sana sports.
Ndio.
Na mimi naamini kuna correlation between sports na betting. Kwa hiyo umaarufu wa sports una feed into watu kubet because now kuna ile linkage kwamba okay, kuna hivi na hivi na hivi, utaalamu, unajua game, unajua wachezaji, haya na bet, hiyo kitu kama hiko. Sasa kwa mtazamo wenu mnaonaje the roles ambazo radio station zina encourage betting? Na tuanzie hapo kwanza. Wewe unaonaje radio station na engagement na betting? What do you think of mtazamo wa stesheni kuhusu mambo ya betting na nini? Ni kitu ambacho kiko sahihi? Ni kitu ambacho labda kinaleta sintofahamu kwenu nyie, au mtazamo wenu ukoje kuhusu radio na betting? Maana hivyo vitu sasa hivi I think ni vigumu sana kuvitenganisha. Yeah. So just curious, kwa hilo swali la kizushi fulani, lakini nilikuwa najaribu tu kuelewa kama kuna kitu chochote ambacho tunaweza wote tujifunze kuhusu mambo ya betting na radio na nini, kama kuna connection yoyote. Kwa hiyo the floor is open, ni maoni yenu tu, nataka tu kusikia mnaonaje hilo jambo. Mimi na issue zangu za betting.
Kwa wanaobeti ama
Whichever, kwa wanaobet, wenye kampuni, wenye redio, lakini ndio.
Kwa mimi, upande wangu, naona maredio huwa yanatangaza kama kawaida, ingawa yana makampuni yao, yani kuna mwingine anatangaza MBet, kuna mwingine anatangaza Meridian, kuna wengine SportPesa, lakini unajua kitu kikizidisha sana inakuwa ni madhara.
Ndio.
Ndio maana nimekuambia hata kwenye kubeti, hata mimi huwa na beti at least kwenye ile timu ambayo kabisa unaona leo akikutana Liver na Man U, unajua kabisa huyu anakufa nyingi. Kwa hiyo ndo naenda kufanya vile. Sio kwamba ni kitu ambacho kiko kwenye damu kabisa kwamba kila siku niamke niende, hapana. Kwa hiyo ni ile kufanya tu kwenye maisha ya kawaida, ni kujifurahisha na nini hivyo. Na ikitokea bahati umekula basi.
Okay.
Lakini sio iko kwenye damu kabisa kwamba nisipofanya kile kitu labda sijisikii vizuri, hapana. Mara moja moja sana.
Okay. Madam,
Yaani sijaelewa swali kwamba nizungumzie betting na effect vipi au
yani betting, mtazamo wako betting na redio, kuna connection yoyote unayoiona hapo au inaweza kujengeka connection yoyote?
mi sioni kama wanakuwa na connection yoyote, kwa sababu wale wa redio wanakuwa wanafanya matangazo kama matangazo mengine, maana zile ni kampuni.
Okay.
Kwa wale kampuni wanawalipa, wana host matangazo yao basi, lakini sidhani kama wana encourage kubeti, ila wale labda kwa yule mtu ambaye anapenda kubeti anakuwa tu wale katika ule uchambuzi wao wa zile sports, unaelewa timu fulani bora, timu fulani mbovu.
Ndio. Okay.
Kwa hata ukiwa una beti unajua una beti hivi hivi, lakini mi sidhani, mi mwenyewe sijawa addicted na betting. Huwa nafanyaga for leisure, yani ile inatokea hivyo, una beti unashinda.
Anasemaga addicts wote ndo anasemaga hivyo. Eh, kaka.
Kwa upande wangu mimi naona hamna nia yoyote kwa sababu unajua redio ile na makampuni ya kubeti ni wanafanya biashara. Wao wanapeleka matangazo, wanatangaza na nini. Ila pia nafurahia kwa sababu mara nyingi mtu akipiga malundo, yani mshindi yule, huwa anatangazwa kwenye redio. Kwa mtu ambaye labda yeye habeti, alafu kakaa anasikiliza na bana, jamaa kaeka timu nne bwana, kapiga milioni 3 sasa hivi kaeka buku tu. Kwa hiyo mwenyewe anakushawishi kwamba yani buku tu apata milioni moja na mimi kesho nijaribu. Kwa hiyo ni matangazo, wao wanafanya biashara na wao pia wanajitangaza kuendelea kuna nini zaidi.
Ndio. Oh, safi sana.
Yeah.
Okay. Sawa. Okay, so hivi kuna mtu yote ameshawahi kuparticipate kwenye radio show yoyote? Either radio contest au nini hizi show sijui labda kwenda nini hapa kwenye hii group. Imeshawahi kutokea siku moja labda unaitwa kwenye studio kufanya kitu? Contest yoyote, mchezo nini? Hajawahi kutokea?
Nishawahi kuitwa.
Ushawahi kuitwa? Ilikuwa show gani?
Ilikuwa kipindi cha Mjini FM.
Ehe.
Kuna redio inaitwa Mjini FM.
Mjini FM iko Zanzibar.
Iko hapa hapa Dar es Salaam nafikiri.
imehamishwa Dar.
Oh, imehamishwa Dar. Okay.
Ya pale na mshikaji wangu mmoja.
Ambaye yani ilikuwa ni kama kuamshwa asubuhi. Anakuamsha asubuhi, anakupigia simu na nini, anakuuliza maswali yake. Kwa hiyo kama imekubamba fulani hivi.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo ilikuwa kama utani, kama ile jokes.
Yaani wanataka kufurahi na wao.
Ndio.
Anipigie simu, Bwana Rogers, bwana kuna mtu niko naye hapa. Una boda? Niambia yeye ninayo. Bwana sasa nataka nikuunganishe naye, ufanye naye kazi. Ana mzigo lakini ni serious sana. Inabidi utaweza kuubeba? Nikamwambia sawa, akaniunganisha. Sasa jamaa anaongea kama kizungu fulani hivi. Kwa hiyo jamaa anasema bwana kuna mzigo nataka uchukue Masaki jeshini pale ulete huku, utaleta? Ndio. Sasa akawa anataja ile hataki kutaja kabisa ni nguruwe, anakwambia utaleta. Wala utaleta. Kaambia anafika fresh, baadaye wakacheka sana.
Sawa sawa. Kama nani wale East Africa walikuwa na show kama hiyo asubuhi, ile show yao ya asubuhi walikuwa wana hii section kila siku wana nini, wanampigia mtu kama similar thing, kama wanamtania tu mtu, nani rafiki yangu nampigia anajidai mimi sijui ni nini. Kwa hiyo hizo show ziko, so lakini hizo content ziko popular hizo yani
Ndio.
ku engage na listeners. Okay. Sasa hili swali na ni kama kwa sasa hivi mnaona radio kwenye hii digital age, maana sasa hivi tuko kwenye age ya digitali, mnaona bado radio ina nafasi yoyote kwenye jamii au kwenye maisha yenu, given kwamba wote mna WhatsApp, wote mna Insta sijui au Snapchat, lakini mna options za digital engagement sasa hivi. Radio bado ina nafasi au ni kitu ambacho unaona ndo kiko kina disappear kwenye umuhimu wake kwenye maisha?
Kwa upande wangu naona redio ina nafasi bado kutokana na hata ukitaka kupata habari kwenye media ni mpaka ujipange pia. Si unajua mabando na nini. Aidha uko ofisini utumie wifi. Kwa hiyo bado redio zina nafasi kwa sababu redio gharama yake ni headphone tu basi.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona inafaa kabisa.
Au my sisters, nyie mko kimya sana. Nataka niwabane for the next two questions hao wawili hawa. Hebu tuombe tena we nipe, manake wewe si kama umeshaongea toka mwanzoni. Bado. Okay. So wewe unaona bado radio ina role kwenye hii digital age yetu ya sasa hivi?
Redio bado ina nafasi kubwa kwenye jamii na kwa sasa hivi. Sio kwamba hizi media nyingine hizi labda Instagram, sijui app nyingine. Watu wengi wachache, yani wengine hawana mabando ya kuingia huko. Wengine wanapenda kusikiliza nini hizi taarifa habari, michezo. Kwa hiyo lazima wawashe redio, wasikilize kwenye magari. Wengine hata simu zao za mikononi, wengine wanatumia viswaswadu. Unakuta kabisa mtu kama mimi nishawahi kutembea hivi naelekea hivi. Kamuona kijana tu anasikiliza zake sport. Yuko busy kashika zake simu hana habari.
Okay.
Anasikiliza.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako bado radio ina big role to play.
Kwa upande wangu mimi pia bado ina nafasi kwa sababu sio vijana wote wana smartphone. Alafu pia wapo hao wenye smartphone pia bando kwao changamoto. Kwa mara nyingi huwa wanasikiliza kawaida.
Okay. Nakusoma hapo. Sasa the question moja ambalo okay, issue ya improving ile programs. Suggestions zenu za improving programs zikoje? Kama wewe ndo director umepewa kazi kesho, leo ndo umeanza kazi, kesho una report, umeingia EFM au Wasafi au Clouds, what do you do, my dear, ku improve the programs ambazo zipo sasa hivi?
Kwa media ipi sasa hapo?
Wewe anza na let's say Wasafi. Like Wasafi iko popular.
Yaani kwa Wasafi mimi nitaongeza, yani kwa Wasafi nitaongeza labda vipindi vya filamu kwa sababu media ni biashara na mpaka sasa hivi Wasafi Naweza kusema inafanikiwa kuvuta matangazo mengi, maana yake inafanya biashara, ina wasikilizaji wengi, maana yake vipindi vyake vimetengenezwa katika modo nzuri. Kwa hiyo mimi naamini vipindi vilivyokuwepo ni vizuri, lakini kikubwa tu nitaangalia elimu zaidi. Sawa, ndio burudani, lakini pia hata wale ambao, kwa sababu katika mlolongo wa kutangaza kuna management inakuwa na kitu chake inataka kuaddress kwa watu. Kwa hiyo sasa kwa mimi binafsi nitawaambia watangazaji wabase zaidi kwenye elimu. Vipindi vile vile, lakini hakikisha mtu akiingia studio ana content ambayo itamshibisha yule anayesikiliza aelimike kuliko kuburudika zaidi. Kwa hiyo kama burudani itakuwepo, lakini hakikisha mtu akitoka kusikiliza pale atoke kajifunza labda sijui kumwagilia mboga mboga, kufanyaje fanyaje, lakini at the same time kaelimika zaidi wakati anacheka labda anazembwela hapo hapo kaelimika.
Okay. Anaweza kapata.
Yes.
Umezungumzia kitu kimoja, content. Hivi kwa wote mnaelewa maana tunavyosema hii issue ya content inaeleweka au kwenye context ya radio kwamba zile programs zenyewe ambazo zinatengenezwa. Of course kuna sports, lakini swali ni kwamba kuna enough content kwenye radio station zetu au mnaona kama content bado ziko kwenye one or two, alafu ndo baada ya hapo tu kama wana struggle? So ukiondoa sports, ukiondoa entertainment, what other content is there kwenye radio stations au what other content zinaweza ziongezewe kwenye radio station zetu generally?
Okay, since sisikilizi sana radio that much, but mimi I believe kwamba you need to go to the society and see what the society wants first.
Okay.
Like in order to solve the problem, you need to know what the society wants first. So if you know what they want first, you'll be able to solve the problems ambazo kwenye station the problems zipo. Kama mimi I'm not a sport fan based like that. Kwa naweza nikasikiliza sports too much and then they just get me irritated, but I want to listen to something else.
Okay.
So I'll have to wait for that time, which is so long, then nije nisikilize part of mine ambayo which is so good. Kwa hiyo I think there's other station they do like maybe kama ni sports kidogo, then matangazo, labda wataingia labda magazines, then something else kidogo, then watarudi tena back to sports. I think that doesn't get so much boring kuliko ile tunaenda sports, then tunaingia matangazo, then tunaingia another section. Inakuwa a lot of stuff just accumulated at the same time. I don't know if that makes sense.
No, it does, it does. It does.
Yeah, kwa lakini if kama tukiweza kujua what society really wants, then we come and solve it. I think it will attain a lot of people rather than just kwamba watu wanapenda tu sports, ngoja tuweke tu sports dakika kadhaa and not assuming kwamba kuna watu wengine they don't like this stuff, lakini if we try to balance each time, it can work.
Okay.
Yeah.
Sasa hauoni labda kama kwenye to address that challenge kwamba for example sports program ina masaa 3, masaa 3 mengi, kama unataka kusikiza kitu useme, "Ah, nisubiri masaa 3." Lakini kama una digital platform ambayo unaweza kuingia, unachagua what you want to hear, si ndio? Kwamba wewe hautaki sports, lakini you want to hear fashion, then that option ya fashion ipo, maana ni platform unaenda tu unachagua. Can you see a future kwenda mbele where that is something ambacho kinakuwa kawaida, au bado soko letu mnaamini hatujafikia hiyo level? Assuming kila mtu ana, let's say kila mtu ana smartphone kesho, at least in Dar es Salaam. Do you think a digital platform ambayo kama mimi nikisema nikipush digital platform, nikipush app yangu ya Clouds, nikisema mimi na push tu app ya Clouds for the next 2 years ili kila mtu awe amedownload, mnaona kwa mtazamo wenu kama kitu kama hiko kinaweza kifanikiwe kwenye hii soko au bado?
Hiyo suala lako litafanikiwa au kutokufanikiwa.
Yes, yani wewe unaona kuna nafasi kama hiyo au hamna nafasi? Kumbuka ambao unataka kuingiza hela, hivyo ndio vitu vya kuzingatia.
Nafasi ipo. Nafasi ipo na inategemea na wewe mwenyewe sasa unafanyaje matangazo yako, yaani unaenda na watu gani? Si unanielewa? Yaani nakumbuka hata EFM wakati inaanzishwa kulikuwa kuna radio kibao tu. Lakini EFM walianza kwa kuwawekea watu mafuta, vituo hizi petrol station. Wanataja, wanakuambia wewe kazi yako ni kusikiliza tu EFM. Ukisikia kituo fulani na maana unaenda kuweka mafuta bure. Kwa hiyo ile ndio kiliwaongezea yani soko paka wakawa wako juu zaidi. Alafu isitoshe pia watangazaji kina Maulidi Kitenge, ambao ni mtu ambaye anahamahama, anatoka hapa aenda Wasafi lakini anarudi. Wale nao ni wana watu wao. Yani mtu yani unajua una feel tu muda huu ngoja nikae nimsikilize Maulidi Kitenge.
Okay. Lakini walivyoingia sokoni waliingia na promotion.
Kwa hiyo waliingia na promotion.
Kwa hiyo promotion zina
Zina push sana.
nashangaa tujazungumzia issue ya promotion. Promotion zinaheshimika sana kwenye hii soko.
Yeah, zinasaidia. Zinasaidia.
Okay. Is that how EFM came to the market? Walikuwa wana hiyo kitu ya ku
Naona watu wengi huwa wanafanya hivyo. Kwa radio mimi niliona ni EFM ndo walifanya hivyo. Na hata hawa mjini FM wanapitaga kwenye baadhi ya madereva bajaji, bodaboda. Wale wana kawaida wanakuwekea tangazo labda kwenye bajaji nyuma kwamba mtu anapo bajaji ikipita ukiona mjini FM kumbe 92.5.
Ndio.
Unajua ngoja nitafuta watakuwa na nini hao. Kwa hiyo ile promotion inasaidia sana.
Okay. Wanawalipaga hao vijana of course, ndio.
Wanawalipa.
Ndio.
Lakini sasa unajua ni vitu vidogo vidogo tu kwa sababu mtu anaweza kukuambia utakaa naye miezi mitatu atakupa 30,000. Kwa hiyo si ya kuogopa sana.
Sawa sawa.
Ukitaka kitu kifanikiwe tia hela.
Kuna promotion gani ambayo labda nyie mnaikumbuka ambayo ilifanyika na radio station ambayo mlisema kwamba hii kweli imeleta tija, at least na nyie pia mlishtuka mkasema ya hii kitu nimeitambua? Kama mna kumbukumbu yoyote, sijui. Tumpe kaka dada.
Kwenye biashara yoyote ni matangazo. Hata ukiwa kwenye hata hii media yoyote ukitaka ifanye vizuri zaidi, invest kwenye matangazo. Na ndio maana unaweza kuona watu wanaenda wanabandika sticker wanafanyaje, lakini kwa tazungumzia kwa EFM. EFM ilipoanza mara ya kwanza kabisa ilianza na vipindi vya nje ndani. Walikuwa wanajaribu kutengeneza mazingira kuingia mtaani, kufanya vipindi katika ma concert tofauti tofauti. Let's say kwa mfano kuna mziki mnene, basi kutakuwa kuna vipindi vinafanyika pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ile inatengeneza watu kuwa karibu zaidi na watangazaji na radio na nini. Kwa hiyo watu wanatengeneza kwa upendo zaidi na radio. Ukiacha tu hivyo hapo mafuta, hiyo ile kitendo cha kuwa karibu na watu ndio inatengeneza mwamko kwamba aha, kumbe hawa ndio hivi. Yani unaingia zaidi mtaani. Kwa hiyo ukiingia mtaani watu wanakuwa na imani zaidi na ile radio, wanaona kwamba hata wakikusikiliza wanaona ah, huyu si ndio tumemsikia jana. Hivyo hiyo ndio kitu cha kwanza. Lakini cha pili, vile ambavyo wanavyofanya zile yale wiki huko huku kwenye nje ndani, yani vipindi vile vinafanyika live, ukiwaambia leo tuko Mbagala, watu wakisikiliza pale ni part of promotion. Kwa hiyo Mbagala pale unajua kabisa kuna watu wengi ambao wanakuwa wanafanya biashara pale na nini, na wanajua kabisa pale lazima watakuwa na radio zao, lazima tu radio watu wanasikiliza. Kwa hiyo nikienda nikiweka pale, nikifunga mziki pale, vipindi vikifanyika live pale, nikiondoka kesho na kesho kutwa lazima watatusikiliza kwa sababu tumefika hadi wanapofanya biashara. Kwa hiyo ukiangalia pale labda watatoa zawadi, watafanyaje, kwa hiyo unaji engage.
Okay.
Kwa hiyo watoka hapo ingia mikoani. Kwa hiyo EFM kipindi kile ilipokuwa inaanza, mikoa yote ya Tanzania ilizunguka. Kwa maana kulikuwa kuna mziki mnene, kulikuwa sijui Komaa, haya matamasha yote sio tu kwa sababu afu yote yalikuwa free, sio tu kwa sababu ya watu waburudike, lakini kutafuta wateja, kutafuta watu.
Okay.
Na ndio maana unaweza ukaangalia EFM ilikuwa ina yani mpaka sasa hivi inaangaliwa sana na watu wa mtaani. Na watu wa mtaani ni ngumu sana kwa mtu ambaye labda sana kama Masaki, ana wapi na yani na watu wake ambao wale wa mtaani ambao ndio wengi, yani ambao ndio wanasikiliza sana radio. Kwa mtu anakaa Masaki sio wapi, ambao watu wa hali ya juu sana kusikiliza EFM, labda kuna vipindi na vipindi, lakini asilimia kubwa watu wanataka mimi nataka nisikilize Singeli.
Okay.
Mimi nataka nisikilize.
Sawa, sawa, nimekusoma. Last question. Maana naona najua tulisema lisale ndio so we are almost there. Kuna mtu yoyote hapa ameshawahi ku subscribe kwa, yani basically kwa any subscription service yoyote ile, Unakatiwa every month, una subscribe kwenye kitu alafu unakatwa for radio. Aidha kwenye simu au kwenye nini. Mmeshawahi kuengage kwenye streaming? Okay, let's say streaming, hizi streaming services za muziki. Si zinalipiwa hizo? Sasa hamna mtu yoyote ambao analipia streaming service hapa kwa mwezi au kwa wiki au siku kwa siku, sijui hizo zikoje.
Hapana.
Lakini you are aware of these streaming services za muziki. Ziko popular au si au la?
Bado.
Bado. Kwa hiyo ukionaga hizi juhudi za hawa wasanii, sijui ana launch kitu, sijui iko available, huwa wanaongea na nani? Yaani huu target segment yao inakuwaga nani? Lakini mimi naonaga nasema hii mbona hii kama ya nje kidogo, yaani hapa bado haija
Streaming nyingi ni hata ukiongea na wasanii wanakwambia watu ambao wanao view, wanao stream zaidi ni watu wa nje.
ni watu wa
Yani ni watu wa nje, let's say labda Kenya, labda Uganda au nje, na ndio watu ambao wanaweza waka download wakafanya, lakini mtu ambaye kwa Tanzania hapa anajua tutaingia YouTube atachukua basi, lakini kuliko kulipa tu hela sasa, yani niingie sijui labda Boomplay nikalipe, au sijui niingie Shazam nikalipe, sijui niingie wapi nikalipe, na si bora tu ni bando langu hapa hata la 500 tu linarusha mimi nika download wimbo niusikilize. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Ukiangalia ndio maana hata baadhi ya wasanii wamekuwa wakilalamika, kama mnatusupport basi ingieni na huku pia.
Yaani mara nyingi ndio iko hivyo, mtu ana bando lake ana download, anabaki nayo kwenye simu, akitaka kusikiliza anasikiliza.
anazia
Yaani akisha download ile mara moja, zile megabytes zitakazokatwa pale ndio hizo hizo.
ndio zina nini.
Eh.
Kwa hiyo hiyo issue ya streaming ni okay, kuna vitu viwili, ni tabia au affordability.
Mimi naona affordability.
Wewe unaona
Kwa upande wangu mimi naona affordability.
affordability ndio bigger issue.
Ndio. Si unasikia kama kaka pale kasema, mwingine anaona bora aweke 500 yake, akijiunga bando lake pale, akidownload, akipata mchezo umeisha, ataisikiliza kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mwezi, hivyo.
Kwa hiyo sasa kama kwenye hizi nchi zetu za jirani ya Kenya, Uganda, hata Rwanda, unasema I guess sisi ndo maskini, si ndio?
Ni ukweli.
Yaani kama hao wanatumia streaming, sisi hatutumii. That means kwamba ile average pari, yani ile purchasing power yetu ya vijana kwenye MB level, sisi ndo tuna struggle. Na ndio maana sio tabia.
Yeah.
Kuna utofauti pia wa nani wa hali ya maisha sasa hapo.
Kwa tabia nakataa.
Kuna utofauti wa hali ya maisha. Ukiangalia Kenya wenzetu asilimia kubwa, sio Kenya tu, hata Zanzibar asilimia kubwa nyumba nyingi zina wifi. Lakini kwa huku bara ukiangalia unafikiria kwanza MB 800, 2000. 2000 hapa yani sijui niingie sehemu fulani, niingie sehemu fulani, kuna mambo mengi. Lakini kama kungekuwa kwamba let's say MB 100, let's say GB moja shilingi 200, najua shilingi 200 mimi nita download application labda ya Clouds nisikilize kama niko wapi, naweza nika download kitu fulani. Unaweza kaingia sehemu ambazo zile wewe unahitaji kuingia. Kwa hiyo internet kama ikiwa inaweza, unaweza uka afford kwa muda wote na kwa rahisi sana kuingia sehemu ambazo ni ngumu.
Okay.
Yeah.
Sawa. So I think with that tumalize.